Viewers, karibuni katika mawaidha ya dada Sarah. Namshukuru kwa kunipongeza ama kwa kunifariji juu ya vile niko sisikii poa. Hata saa hii sijasikia poa, lakini bado tutaendelea tu hivyo hivyo. Nilimwambia katika wakati mwingine, nikamwambia tutakuwa na kijana anaitwa John Johannes, yule atakuwa akinisaidia saa ile nina rest ama saa ile ninapumzika, na hata Matthew mzee wangu tutakuwa tukisaidiana pamoja, na ninajua hamtabaduka, kunaitwa kubaduka, hamtatoka hapo, bado mtasubscribe, mcomment, mshare, hata mlike. Msione sura mgeni hapo mseme channel si ya dada Sarah. Channel bado ni ya mawaidha ya dada Sarah. Kwa hivyo msubscribe. Naona mmebakisha kidogo tu vile nilimuomba. Angalau ifikishe 10,000. Iko karibu. Na ninajua mtaingia kwa wingi. Hata mwambie rafiki yako asubscribe hiyo channel ya dada Sarah. Tufikishe hiyo 10,000 subscribers. Na nyinyi ni watu wa nguvu. Nyinyi ndio mmefikisha hapo. Can you imagine kutoka 1000, kutoka 1 mpaka 10,000? Si huyo ni Mungu? Huyo ni Mungu. Kwa hivyo ninamshukuru. Saa hii niko na mgeni hapa. Nilimwambia nitatafuta mama wa mama wawe, na saa hii ndio amepatikana. Tukasema tuingie kwa online juu tumemtafuta kwa muda mrefu, lakini Mungu ni mwema, tumempata. Na ndio huyu hapa, nimemkaribisha, ameingia. Aliletwa na msichana wake, na msichana akaenda. Vile msichana yani amekasirika, hata hataki kuongea na mimi. Ya anashindwa nilirudi kwa nyumba kufanya nini. Mafikirio unajua ni mengi anaweza fikiria. Tulienda kumuongelelea juu aliwacha kaa ninaingia kwa kijana ama kwa bwana yake. Saa hii amelete mamake, akamwambia atipelekwa na huyo mama, muende muongee na bwana yangu ndio tusikie vile atasema. Na nimeshukuru mama amekuja. Naona ni mama, although si rika yangu, ni mama mdogo kidogo, lakini ni mama wa heshima. Kwa ajili kama hangekuwa mama wa heshima, angetoka nyumbani akuje vita kwa kijana. Lakini ameonelea apitie hapa kwangu ili aniulize maswali ya huyu msichana wake, ama tulifikisha wapi, ama niliendaje huko, alafu nimpeleke hata ye asikie na masikio yake kuhusu huyu kijana. Kijana ni kama mtoto wake kwa ajili ameoa msichana wake, kwa hivyo ni mtoto wake pia. Acha tumkaribishe na mtusaidie na comment. Hapo kwa comment, saidia huyu msichana na usaidie huyu mama, na tutamshukuru. Karibu mama.
Asante.
Mama wa mama wa wawe, hiyo jina ni gumu. Mama wa mama wa mama wawe. Ni gumu, lakini ni vizuri.
Najua siku hizi ndio wanaita watoto.
Unajua anatafuta majina ingine gumu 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 gumu.
Sisi hatuelewi. Lakini Mungu ni mzuri. Asanti kwa kunikaribisha. Juu nimekuja. Juu msichana wangu alikuja na akanipata kama amebebana, amekasirika, amechapwa. Mimi kujaribu kuongea akaniambia wewe ndiye ulikuwa hapo mambo yenye yote iliendelea. Sasa mimi kama mama nikaona nikuje nisikie kutoka kwako, ujaribu kunielezea hii boma ni nini shida. Ndio nimekuja hata kama sijafurahia. Juu venye huyo kijana alitoa mtoto huyo msichana kwangu, sikuwa nafikiria siku moja Atamfukuza na hiyo style. Juu kama ni makosa ingekuwa, angeniletea msichana wangu venye amemtoa kwangu. Na niambie msichana wangu amefanya hivi na hivi, kama mimi msasi. Juu mimi ndiye msasi wake. Angeniletea msichana wangu venye alimtoa kwa.
Kwako.
Kwanza nataka unielezee. Juu wewe ulikuwa, juu huyo msichana atakuongea anaongea analia, hamalisi.
Hamalizi kukuongelesha, yani kukuambia.
Hamalisi kunielezea hata shishiki. Sasa nikaona juu wewe ni mama kama mimi na umesaa, unajua uchungu ya mwana. Ndio nimeona nikuje unielezee. Nielezee.
Mimi msichana wako alinipata huku na akanielezea kuhusu bwanake. Kunielezea alikuwa ananiambia bwanake siku hizi amebadilika kabisa. Na ukimwangalia alikuwa anaonekana kama ako na shida kidogo. Nikamuuliza shida ni nini? Akaniambia hata bwana anaendaga anawacha kama hana chakula. Anakaa hata siku 10 na
Kama hajarudi kwa nyumba.
kama hajarudi. Akirudi anamwambia ametoka kesha.
Kesha ya kila siku.
Hiyo kesha yake
Kesha yake ni ya kila siku.
sasa hiyo ndio sikuelewa.
Na hatabui kana watoto kama mtu ako na tumbo anakula.
Sasa nilisikia msichana akisema alikuwa analete pesa mara kwa mara, haleti vile inafaa. Mpaka msichana alikuwa anahangaika, unaona?
Sasa nataka kujua kitu yenye imefika ndio amfukuse, nini hiyo imefika.
Sasa mi sijui kama unajua kuna bibi mwingine huko.
Eh?
Huko nilipata msichana mwingine.
Kuna msichana mwingine
Sasa hapo kuna msichana mwingine, sasa sijui kama wameolewa wakiwa wawili.
wameolewa wakiwa wawili.
Hiyo ndio sijaelewa.
Na wewe ukiona huyo bibi, msichana wangu ndiye alioleka kwa wenyewe ama bibi amekuja nyuma ya msichana wangu?
Sasa hiyo swali sikuuliza juu sijui kama msichana wako ndiye alitangulia ama ni ule. Kwa ajili wakati mi niliingia walinigurumikia wakiwa wote wawili.
Na huyo mwanamke.
Huyu mwanamke alikuwa anaongea, bwana alikuwa anaongea, unaona? Sasa sikujua kama huyu msichana wako ndiye alitangulia ama ni huyu mwanamke nilipata kwa nyumba.
Juu huyo kijana, mi najua kijana wa kanisa, kijana pasta, siku anafikiria anaweza kuwa na bibi mwingine. Kwa hivyo hata sikupata nafasi ya kuchunguza kama ako na bibi, juu mimi niliona kijana mzuri, kijana amekomaa, kijana nafikiri anapenda Mungu. Kwa hivyo hata wakati wa kuchunguza kama ameoa, kama hata kama hajaoa, sikuwa na nafasi hiyo juu nilimwamini. Lakini kuanza kuniambia ati ako na bibi mwingine, hiyo ni kitu yenye sielewi. Hiyo ni kitu yenye sielewi.
Na kwa ajili masimu ilikuja, msichana wako ashaipigia wewe simu kukuambia vile kunaendelea?
Mi aliniambia siku hizi bwana amebadilika. Lakini kubadilika kiaje hajainiambia. Juu huyo msichana wangu anapenda ndoa. Sasa nilikuwa nafikiri alikuwa naona kama kutakuwa kusuri. Kitu yenye nimestuka hata amechapwa, amekuja na magunia. Nikashindwa hata kama nikufukuza, si ungojea mtoto aweke nguo mahali pazuri hata kama ni saduku. Mtoto kubebana na magunia kwa barabara, si hiyo ni aibu? Sasa nataka uamke. Uniamke unipeleke kwa huyo mzee.
Kaa chini kwanza tuongee ndio.
Nikae chini kwa nini kama kwa msichana wangu kuko na bibi mwingine saa hii? Huyo msichana wangu nimemlelea kanisa. Ameishi kwa wokovu tangu akiwa Sunday school. Sasa hata shule venye alimaliza form 4 huyo kijana amekuja akaniongelesha akaniambia nimwache tu akae pamoja atamtosha atamsomesha. Hata hiyo college hajampeleka. Sasa unataka kuniambia ati kuko na bibi mwingine? Amuka, amuka tuende.
Ndio nakwambia ukae chini tuongee. Unajua watu
Hapana Mama Sarah, hebu tuende. Hii ni maisha ya mtoto wangu ukumbuke hivyo.
ni maisha ya mtoto, sijakataa.
Hiyo ni maisha ya mtoto wangu na ameiharibu sasa msichana, mtoto wangu sio msichana tena. Amemfanya mama tena mtupe kwa barabara. Hebu amke tuende.
Hapo sijakataa. Nasema unajua watu wakienda mahali wanaendaga kama wako vile wataenda kuongea. Sasa unaweza niambia tuamuke tu hivi alafu tuende tu.
Nataka kujua ni nini inaendelea kwa hiyo boma. Kama ni msichana wangu amekosa, nataka niambie ni makosa gani amefanya. Na nijue huyu bibi ako huko kiaje. Nijue kama msichana wangu ako na boma ama hana. Hebu nipeleke. Sitaki kwenda huko peke yangu. Hebu amka utwende. Twende tu Mama Sarah tafadhali.
Hata siwezi penda uende peke yako kwa ajili sasa ukienda na hii hasira, si unaona unaweza enda kufanya vivurugu.
Wewe ni mama nimeheshimu na ndio nimepitia kwako. Hebu tafadhali amuka twende.
Ndio nataka kwanza ukae chini tusikilizane, tutaenda namna gani. Ebuka Siwe ni mama kama mimi.
Mimi ni mama lakini nasikia uchungu.
Najua unasikia uchungu.
Nasikia uchungu.
Uchungu ya mwana.
Wewe umezaa? Wewe umezaa?
Niko na watoto.
Hata mimi nimezaa najua uchungu. Na venye nimelea huyo mtoto wangu, ni mtoto mwenye hakuwa anarukaruka hapa na pale, ni mtoto nimelelea kanisani. Sijui ni nini huyo mwanamume anaweza mletea mwanamke mwingine kwa nyumba. Ni nini amekosa? Amezaa, sio tasa.
Na nikuulize, okay, nikuulize, wakati huyu msichana alichukuliwa na huyo kijana, ulichunguza kamili kini yake ama mahali alikuwa ametoka?
Anatafuta nini?
Ulichunguza kamili kama ni kijana? Wale wanakuaga saa ingine wameenda kanisa zingine wakifanya vituko, wanarudi wanaenda kwa kanisa ingine, anajifanya mzuri, anachukua msichana. Ulichunguza?
Hiyo nayo si kuchunguza juu huyo kijana hata wewe venye unamjua, unajua ni msichana, ukimwona hivyo ni msichana mzuri, ni kijana mzuri sana, ni kijana wa kanisa tena ni Mkorino. Wewe unaweza fikiria Mkorino anaweza kuwa na vituko kama hizo? Hata kama ni wewe Mama Sarah, Mama Sarah.
Unajua kuna wengine uvaa ngozi ya kondoo na kumbe ni chui iko ndani.
Unaweza fikiria kitu kama hiyo? Huyo ndiye. Huyo ni mmoja wao. Kama ako na bibi mwingine, huyo ni mmoja wao. Nataka kuongea na yeye face to face. Aniambie ni nini amefanya hivyo. Aniambie na makosa ya bibi ya msichana wangu ndio ifike mahali ameleta bibi mwingine kwa nyumba, msichana wangu ni nini amekosa.
Na nikuulize, ametoa mahali ama alichukua tu bibi akakaa na yeye?
Alikuja tu na mdomo, fenye tu nimeona ni kijana mdogo ati watatafuta, mi na heshima na fenye napenda wachungaji, nikampe msichana. Kitu yenye imempata sasa, ameona msichana wangu sio mzuri, ndio nataka kujua. Ndio nataka unipeleke huko Mama Sarah, unijue pia wewe unisaidie. Ndio nitujue.
Nitakupeleka, lakini tukienda usilete vurugo, usiende kulete maneno mbaya. Unajua huko ni udhoni. Udhoni mtu anaendaga kama amenyenyekea.
Lakini unajua pia huyo kijana hajaniheshimu.
Tena okay, tena uchunguze kama ni msichana wako ako na shida ama ni kijana ako na shida.
Hapa ndio nataka kujua hivyo.
Unaona? Kwa ajili unaweza enda na ukali upate saa ingine ni msichana wako ako na shida. Unaona?
Ndio nataka kujua juu wote sio malaika. Na hata kama ni msichana wangu, angekuja kama mzee. Kama mimi ni mother-in-law wake, angekuja aniambie nimekuja na msichana wako. Tumeshindanwa na yeye. Amefanya hivi, amefanya hivi, simtaki tena. Angekuja tu na heshima fenye alimtoa kwangu, angemrudisha tu fenye alimtoa kwangu. Na ningemsikiza juu hakuna mwenye hawezi kosa. Hata mtoto anaweza toka kwako akiwa mzuri aende abadilike. Angekuja tu na heshima. Sasa naona mimi amenikosea heshima juu ya kunifukusia mtoto kama ubwa. Hapo ndio nataka twende, pia yeye nisikie kutoka mdomo kwake.
Si ndio nakwambia hiyo makasiriko ndio imefanya nikwambie utulie hapa. Ndio hata kwa roho itulie, utulie. Unajua juu kwa nini? Unaweza enda, ukienda ukifika huko utoe makasiriko yako, na saa ingine msichana wako ndiye ako na shida.
Nitajaribu.
Si unaona?
Nitajaribu kutulia hata kama roho inauma.
Lakini mtu huenda kama ametulia, unasikiliza pande yote mbili, unasikiliza pande ya huyu na pande ya huyu, ndio ujue makosa hapo katikati iko pande gani.
Lakini unajua hakuna mahali imesemekana amletee mwingine kama hajaniambia. Angekuja aniambie kutoka sasa simtaki na ninaenda kuoa. Sasa venye alifanya sio vizuri. Venye yeye mwenyewe ameamua, hajaamua kitu mzuri hata kidogo. Hata kama angekuwa anapanga kuoa, angekuja anirudishie msichana wangu kwa heshima. Juu huwezi kataa mtoto. Akikataliwa huwezi pia wewe mkataa. Angefanya heshima anirudishie mtoto wangu. Na aende sasa akaoa, lakini sio kunifukusia mtoto kama umbwa. Ndio nakuomba Mama Sarah, twende unipeleke. Nisikie kutoka kwa huyo mwanaume. Juu mimi najua ni mtoto, ni kijana ameokoka, ni kijana tena ako na kiremba, siwezi fikiria naweza kufanya mambo kama hiyo.
Wazazi wake mshakaa na wao chini?
Hatujai kaa na wazazi wao, hata hawajaleta mahali. Kwa hivyo sijui kama huyu kijana alikuwa ameoa huyo bibi ameacha nyumbani ama ni iko aje. Juu hata wazazi wake hawajai kuja. Venye nilipeana msichana hatujai kaa tena. Naona mafenye imefikia sasa ni msichana kufukuzwa. Hata kama ni wewe Mama Sarah, unaweza furahia hiyo kitu kweli?
Yenyewe mtu hawezi furahia, na ndio nakwambia mpaka sasa uangalie pande zote mbili, pande hii na pande hii, ndio tuone makosa ilikuwa inakujia wapi.
Ndio nakwambia unipeleke kwa huyo kijana aniambie makosa ya msichana wangu.
Saa ingine na ndio nakuuliza huyu kijana Ulichunguza kama alikuwa na bibi mwingine uko ushago kwao?
Hata kama ni wewe venye unaona huyo kijana ungechunguza. Juu unaona kijana mwenye ako na kiremba, kijana amesimama na ni kijana tu mdogo, hata huwezi fikiria ako na bibi mwingine. Juu hata mwili yake unajua kama ni mzee unaweza fikiria na kujiuliza maswali. Lakini huyo kijana ni mdogo, ni kijana unaona ni wa kanisa, wewe ukijiambia ni kijana ako na kiremba, pia wewe ungeshughulika kuchunguza mambo ingine. Venye alikuwa anakuja kwenu, anaongea karibu, analia, ananyenyekea, ananiomba, ananiomba mpaka nikaona huyu yenyewe huyu anapenda huyu msichana.
Unajua hii ni town, na town unaweza danganywa na dakika yoyote unaweza danganywa. Ndio nakwambia kila kitu ukifanya uwe ukichunguza kwanza. Usifanye tu kwa ajili umepata mtu ama umeona msichana. Mimi naweza advise wewe hata kila kitu. Kwanza chunguza hiyo kiini ya hiyo kitu.
Kiini.
Ukiamua. Sasa hatujui uliamua kwa ajili uliona msichana ni kijana ni mzuri.
Kijana ni mzuri, ni mzuri. Na tena kitu yenye ilinifurahisha kabisa ni wa kanisa. Juu nimelea mtoto wangu wa kanisa, nilikuwa nimefikia sasa mtoto wangu amefika.
Amefika.
Sasa hapo nilidanganywa na nikadanganyika. Juu sikuwa nafikiria inaweza fikia mtoto wangu kitu kama hii.
Hapo hatutasema ni kudanganywa kwa ajili hatujasikia kutoka kwa kijana kama alikuwa anadanganya.
Sasa ndio nakwambia twende tukasikie, ndio tukate kauli sasa.
Unajua?
Ndio tuone ni pande gani nitakaa na msichana wangu ama watarudiana ama itakuwaje. Ndio tujue ukweli wa mambo.
Mambo.
Ndio nataka unipeleke kwa huyo kijana.
Na sasa nikuulize, wacha tu nikuulize swali.
Niulize.
Sasa unasema kama ni kurudiana. Na saa ingine aseme hata tupa ule. Ule ako na yeye kwa nyumba kwa ajili kuna msichana kwa nyumba. Utakubali msichana wako akae na huyo?
Mimi akikataa msichana wangu simbembelezi. Juu msichana wangu hawezi tupa na mimi nimtupe. Huyo mtoto ni mimi nimezaa, ni mimi nimelea na mjukuu wake pia ni mimi nakaa na yeye. Kwa hivyo siwezi kosa kukaa na mtoto wangu akimkataa. Lakini nataka nijue sababu. Ndio nisirudie hii maneno tena. Na kitu yenye nimesoma kuanzia sasa. Kila kitu ukifanya unafaa uchunguze. Na usidanganywe na uso. Na usidanganywe na mavazi. Uchunguze kutoka kiini. Na kama ni msichana wako unapeana, taka kujua mpaka familia yake. Utake kujua mpaka wazazi wake. Utake kujua venye anakaa na tabia zake.
Si ndio hivyo?
Juu hapa hakuna kitu nilichunguza. Siwezi kuambia tabia ya huyu. Mimi nilikuwa namuona kanisa, nilikuwa naona kijana ameokoka hivyo tu. Hapo nyuma sijui venye alikuwa anakaa.
Hapo nimekushika. Nimekushika. We uliona mavazi, ukaona kiremba, ukajua kijana ni mzuri.
Nani? Yeah. Ni wa kanisa.
Lakini hakuna mahali ulichunguza kule kwao nyumbani.
Si kuchunguza.
Tabia zake huko, tabia wakati alikuwa ushago, tabia wakati alikuwa shule, hukuchunguza huko.
Si kuchunguza huko. Si kuchunguza juu ukiona huyo mtoto kijana venye alikuwa na sifu, venye anahubiri, sina kwambia ni pastor. Venye anahubiri hata kama ni wewe dada Sarah, hungegojea ati kuchunguza kitu ingine. Juu ukiona venye huyo kijana atakisimama kuomba, akisimama kuhubiri, unamwamini. Hata kama ni wewe ungedanganywa tu kama mimi. Lakini saa hii nimeelefuka, nimejua hata usidanganywe mtoto wako tunapatia pasta. Hata huyo pasta chunguza. Hata huyo kijana wa kanisa chunguza. Usikuwe unapeleka mtoto wako kwa shimo ukidhani ni ameenda mahali mzuri.
Ameenda mahali mzuri.
Kwa hivyo unafaa kila kitu ukifanya uchunguze kwanza. Na usiharakishe.
Na ndio hiyo na usiharakishe.
Usiharakishe. Juu saa hii mtoto wangu ni kama ameshatupwa. Msichana wangu
Hatutasema ametupwa. Kwa ajili hatujasikia kutoka kwa kijana kama ametupa msichana ama bado ni wake ama bado anataka akae na bibi wawili, hapo hatujajua. Lakini tukifika huko ndio tutajua.
Tutajua. Basi amka twende.
Tutaenda saa hii tu.
Amka twende.
Haya.